Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ametoa maelezo zaidi kuhusu idadi ya bunduki zilizoko mikononi mwa familia yake. Uhuru akisema wanawe wa kiume wana bunduki tatu kila mmoja, tofauti na taarifa ya serikali kwamba familia hiyo ina bunduki 23. Pia Uhuru ameonekana kutumia fursa hii kufafanua zaidi kuhusu yaliyosibu familia yake siku za hivi punde. Alitoa maelezo hayo katika kikao na wanahabari akiwa ofisini mwake hapa mjini Nairobi.
Matukio ya Ijumaa wiki jana nyumbani kwa mwanawe mtaani Karen yameonekana kumkera Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Hapo sawa. Mkuja museme ile
Katika mkutano na wanahariri mapema leo, rais huyo mstaafu alifafanua kuwa wanawe wawili wa kiume wana bunduki tatu kila mmoja. Mwanawe wa kwanza na bastola mbili na bunduki moja, huku wa pili akiwa na bunduki mbili na bastola moja, bintiye akiwa hana silaha yeyote. Uhuru akisema bunduki hizo zote sita zilinunuliwa kwa njia halali baada ya yeye kustaafu, na pia kwa sababu maafisa wa usalama waliokuwa wakiwalinda wanawe hawakuendelea na majukumu yao.
Si gari yao ndio hii.
Akizungumzia yaliyojiri Ijumaa iliyopita, Uhuru anasema alikuwa karibu na eneo hilo alipopokea simu kutoka kwa mwanawe kwamba kulikuwa na gari lenye nambari za usajili za kigeni na kwamba kulikuwa na watu waliokuwa nje ya lango kuu waliotaka kuingia nyumbani humo.
They organize these firearms. They take them, not the police possessing the firearms.
Nambari hizo za usajili kutoka Sudan ziliibua maswali kuhusu nia ya waliokuwa ndani ya gari hilo.
Wameenda wapi?
Rais mstaafu akisema watu hao hawakuwa na stakabadhi zozote za kueleza walikuwa na nia ya kufanya upekuzi nyumbani humo. Uhuru anasema kama mzazi alighadhabishwa na alikuwa na uchungu mwingi kusikia mwanawe alikuwa anashambuliwa, na kwamba taarifa zilizosambazwa kuhusu suala nzima la silaha hizo ni njama ya serikali ya kuwafumba macho wananchi kuhusu masuala yanayozonga taifa hili.
Oh, nilikuwa nafikiri wamerudi.
Kufikia sasa, Uhuru anasema wanawe hawajatakiwa kusalimisha silaha hizo. Rais mstaafu pia akielezea kutamaushwa kwake na yaliyomfika mamake. Baada ya serikali kuondoa walinzi kutoka kwa makao ya mamake, alilazimika kumpa baadhi ya maofisa wanaomlinda yeye pamoja na kuwaajiri wengine kutoka kampuni ya kibinafsi. Mama Ngina alikuwa na maafisa 30 wa usalama akiwemo inspekta mkuu wenye majukumu ya kulinda nyumba zake za Nairobi na Ichaweri. 22 waliondolewa awali na serikali. Alisalia na maafisa 8 ambao pia sasa wameondoka. Uhuru anasema haelewi uamuzi wa kuwaondoa maafisa hao kwani Mama Ngina amekuwa na walinzi wa serikali tangu mwaka 1963 kwa sababu alikuwa mke wa rais wa kwanza. Mbali na hayo, Uhuru anakana kuhusika na maandamano dhidi ya serikali akishangazwa na madai hayo, huku akisema ni usaliti kutoka kwa watu waliowafahamu sana.
Si nyinyi mmewaona? Yes. Haya basi.
Uhuru anasema anapokea malipo yake ya kustaafu kila mwezi pamoja na walinzi wa serikali, lakini baadhi ya wafanyikazi wake hawajapokea kandarasi zao. Tangu mwaka 2017, Uhuru na Ruto wamekuwa na mvutano kwa sababu ya handshake. Uhuru akisema yuko tayari kwa mazungumzo na Rais Ruto. Anasema nikimnukuu, "Siwezi kujialika kwa mazungumzo naye, lakini akiniita yeye ni rais wangu, nitaitikia mwaliko. Nilikutana na Rais Moi na Kibaki mara kwa mara kwa ushauri. Wasia wangu kwa Rais Ruto ni hii, mamlaka ni ya muda tu. Fanya kila uwezalo kwa ajili ya taifa hili. Ni kazi yako kuliongoza nchi hii, siyo yangu, hata kama nilikupinga." Mwisho wa nukuu. Uhuru akisema alifanya kile alichoweza kuongoza nchi hii na aliondoka muda wake ulipokamilika, akisisitiza kuwa anachotaka ni taifa lililoungana.
Sio mzuri kwa mtu kulala kwa mtoto yake, lakini tutalala tu.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Thank you.